Mtazamaji na mfuatiliaji wa makala yetu ya Nitetee Sauti ya Mnyonge, niko maeneo ya Sabasaba wilaya ya Ilemela, na hapa ndipo ambapo tumemchukua mtoto ambaye alipewa jina la Grace, ambaye mama yake ni mwenda wazimu, alikuwa akiishi kwenye majalala haya akiwa na mtoto wake. Tumefika hapa, kuna vijana wanaokusanya machupa, lakini pia kuna watu, kuna mzee anasafisha jalala hili. Lakini cha kusikitisha tumeambiwa kwamba mama huyu alikuwa akishinda akiokota matakataka kwenye jalala hili, na mbaya zaidi wakati mwingine anatembea yeye hajavaa nguo na mtoto hajavaa nguo. Lakini kilichotuumiza zaidi ni kwamba mama huyu ambaye ni mwenda wazimu amekuwa akitembea na mtoto wake akiwa hajamvalisha chochote, na wakati mwingine anajisaidia anajipaka kinyesi. Lakini mtoto huyu aliweza kuokolewa na msamaria mwema ambaye ni mama lishe, alimsalimisha kituo cha polisi, na baadaye tuliweza kuwasiliana na polisi tukaweza kumwokoa mtoto huyu. Hapa nakutana na vijana ambao wanaokota machupa kwa ajili ya kujipatia kipato. Nitakwenda kuzungumza na mmoja wao atuambie yeye anafahamuje stori ya mama huyu ambaye ana ugonjwa wa wenda wazimu. Mimi ni wako Dr. Flora Lauwo, hebu ongozana nasi mwanzo mpaka pale ambapo tutamaliza stori hii ambayo inaumiza na kusikitisha.
Afya nzuri ni ile inayoanzia ndani kwanza mpaka nje kwenye muonekano, na sisi tunalitambua hilo na tunajali sana afya yako wewe na familia. Ndiyo sababu tumekuwa wazalendo na kukuongezea thamani katika maisha yako kwa kutumia miti shamba, miti ya nyumbani, kukutengenezea bidhaa bora zenye kutibu na kukupa muonekano mzuri wenye afya. Nifo Products tuna Nifo Coconut Oil, Herbosop Beauty Gel, Nifo Hair Oil, Nifo Wiper Oil, Nifo Slimming, Miracle Uji pamoja na Miracle Chai yenye kutibu vidonda vya tumbo, kutoa sumu mwilini, kuongeza kinga ya mwili na faida nyingine nyingi sana za kiafya. Kumbuka bidhaa za Nifo zinatengenezwa Mwanza na kusambazwa na mawakala mikoa yote Tanzania. Wasiliana nasi kwa namba zetu. Pia follow Instagram yetu @nifobeauty.p. Nifo Products ni mkombozi wa afya zetu. Karibuni wote tujivunie cha kwetu.
Mtazamaji na mfuatiliaji wa makala yetu, kama nilivyokuambia, nimekutana na vijana kazi hapa ambao wao kazi yao wanakusanya machupa kama ambavyo unaona na wanakwenda kupata kipato, na niko na mmoja wao hapa. Unaitwa nani?
Masudi Mohamed.
Masudi, hongera kwa kazi nzuri mnayofanya. Hii kazi mnayofanya inawaingizia shilingi ngapi kwa siku?
Kwa siku mimi naniingizia kama 10,000 hivi.
Na haya machupa mnapata wapi?
Tunaokota tu mtaani kwenye madampo, tunapata, tunaweka, tunauza, tunapata hela.
Changamoto gani mnakutana nayo kwenye kukusanya haya machupa?
Changamoto tunaopitia hapo, unaweza kukutana na mtu, kwa sababu hii kazi kuna watu wawili, kuna wengine wanafanya hii kazi kwa kuiba na kwingine kuna wanafanya kazi kwa halali. Unaweza kukutana hata sehemu imepita changamoto ambayo unaokutana nayo. Kuna mtu labda amepita alikuwa na kama naye anajifanya anaogota makopo ila akawa mwizi, ameiba.
Ni mwizi.
Ndio kama hivyo unakuta bana anasema mbona hawa ni wezi. Hivyo hivyo tu tunakuwa tunaendelea, tunasema bana sisi Mungu anatushukuru kwa kipato tunachokipata. Hivyo hivyo tunaendelea na kazi.
Hongera sana Masud. Na mfano kama furushi hili hapa, hili ninaloliona mbele yangu. Hili lina kiasi gani cha pesa?
Ila hapo hivi likitoa hata kilo 40 hivi ni thamani 8,000.
Shilingi 8,000 lote hili?
Kwa sababu sio mazito, yako kama maboya.
Kwa siku haya unaweza kuokota mangapi?
Kwa siku labda naweza nikajaza hata neti kama hii hapo.
Ambayo ni 8,000. Da, ni kazi ngumu kidogo mtazamaji, lakini mimi nafurahia tu kwamba ameweka wazi kwamba kuna vijana wengine ni wezi, lakini kuna vijana wengine ambao wanafanya halali kama ambavyo yeye anaokota machupa, anajaza na watu wananunua, anapata kipato. Masud, kuna yule mama ambaye alitelekeza mtoto kwenye haya majalala yenu ambayo mnaokota machupa, jalala kama hili ambalo ni chafu. Huku kidogo kuna ahueni kwa sababu tayari mmeshaweka machupa yenu kama hivi. Lakini kwenye hili jalala kwanza kuna maji machafu, lakini pia kuna matakataka ambayo ni hatari kubwa sana. Mama huyu, hebu niambie, wewe unamfahamuje na umekuwa ukimuona akiwa kwenye hali gani?
Mimi nilikuwa nikimuona akiwa kwenye hali mbaya, unamkuta labda amejisaidia anajipaka kinyesi, au unamkuta amekaa hata kwenye maji machafu, kwa mfano kama hayo. Unamkuta amekaa, unamkuta anakula mavitu machafu ambayo hayaeleweki.
Na yule mtoto wake alikuwa anamlea vipi?
Yule mtoto yeye alikuwa anamlea kwa mazingira tofauti tofauti. Unaweza kukutana na mtu akamsaidia hata chakula, akamlisha mtoto wake, ila kwa mazingira aliyokuwa nayo yule mama ni mazingira magumu.
Na anapokuwa anajisaidia wakati mwingine anajipaka kinyesi, na yule mtoto wake anakuwa anampaka au anafanyaje?
Anakuwa anampitishia ila sio sana.
Na anakuwa wakati mwingine tumeambiwa anatembea uchi. Anakuwa anatembea uchi akiwa yeye na mtoto au ni mtoto peke yake au ni yeye peke yake?
Ni yeye peke yake ndo anatembea uchi. Mtoto anakuwa muda huo hana.
Mtoto anakuwa hanaye. Kwa hiyo wakati mwingine anakuwa anamtelekeza mtoto, anatembea mwenyewe.
Anatembea mwenyewe.
Na mtoto anakuwa anamtelekeza wapi?
Sijui nasemekana kuna binti yake aliyemwogota hapo juu mara hapo akawa anamsaidia, ndo alikuwa sana sana anamwacha mtoto wake hapo kwa binti.
Sasa ikawaje huyo binti akamruhusu akaja na mtoto akamtelekeza jalalani?
Inasemekana huyo binti yeye alimchukua kumsaidia. Sasa huyo mama kwa tabia yake kujisaidia akaga amejisaidia, sijui akawa amepakapaka nyumba yake ile mavi. Ndo mama akaona ndo akawa yani anaishi tu na anakaa tu anakaa na mtoto wake kwa muda, yule mama anamwijia, yani hivyo tu.
Mtazamaji, inasikitisha na inaumiza kwa sababu mama huyu kila mtu anamjua kwa stori yake ambavyo alikuwa akiishi na mtoto wake. Na wakati tumefika hapa siku ya jana tulipompata mtoto, tuliambiwa wakati mwingine amekuwa akimnywesha mtoto wake maji haya machafu ya jalalani. Kwa hiyo tumuombee sana na tunaendelea kuwaomba. Umeniambia unaitwa nani?
Masudi Mohamed.
Sasa Masudi, ninakuachia kazi mwanangu, sawa eh? Na kuomba ukimuona tu yule mama mtuambie ili tuweze kumsaidia kumpeleka hospitali, sawa?
Ndio.
Wewe ni mtoto ngapi kwa wazazi wako?
Mimi ni mtoto wa 11.
Wa 11. Mama yako ana watoto 11. Wewe huna mdogo wako?
Hamna, mimi na kaka zangu tu, mimi ndo wa mwisho.
Na wewe ni Msukuma au kabila gani?
Hamna, mimi ni nanili.
Nani? Mnyarwanda mwanangu. Sapo sapo Mkuria mwanangu.
Hamna, mimi ni
Wewe ni nani mwanangu?
Mimi ni Mnyarwanda kweli, msemo wako.
Lakini wazazi wako wote ni Wanyarwanda au wamechanganyika kuna Mtanzania?
Changanyika, babangu mimi ni Mnyarwanda, mamangu ndo Mtanzania.
Kwa hiyo alikuzalia mama huko, alikuzalia Rwanda.
Alinizalia huku huku.
Mwanangu ndio maana kijana kijana handsome jamani kama mnavyomuona. Anyway, okay, basi wacha nikuache uendelee na kazi na natamani hivi hili furushi hili mnalifikishaje hapa?
Hilo tunalibeba tu kwa sababu sio lizito hilo.
Mwanangu hilo linaingia kichwani?
Hilo mimi nalibeba.
Hebu twende kabebe. Twende mwanangu kabebe. Mwanangu we, hili anabeba? Siamini. Unabeba mwanangu? Beba. Beba, siamini. Si anafanana kama amebeba nyumba mwanangu. Anika hapa, ni za hizo sasa za kazi eh? Ngoja kwanza mwanangu, mtwishe mwanangu. Twishe mwanangu, atembee mpaka pale arudi hapa. Mtazamaji wa makala yetu, kama unavyomuona kijana, hilo furushi lote alilobeba mwanangu hapo kuna shilingi ngapi?
Hapo ikizidi sana ni 3500.
3500. Na anatoka nalo wapi mpaka hapa?
Ni mwendo mrefu. Utakuta hapa ametoka hata Nsumba PPF. Unajua ni kuzunguka unakuta moja moja.
Mpaka anafikishwa ni siku nzima.
Ni siku nzima inaisha.
Da, mwanangu tu alisema likakuua hilo. Na hilo sasa lina shilingi ngapi hapa?
Hapo lilipo. Hapo tunapima kwenye kilo hapo.
Kwa kukadiria lile ni 3000.
3 3500.
Mtazamaji wetu, hii ni kazi ngumu ambayo inahitaji nguvu. Na vijana hawa kwa kweli wanajitahidi kwa sababu naona ni mengi. Ni yanakuja kuchukuliwa na nini hapa?
Hapa kuna gari inayoijia napeleka kiwandani.
Kiwanda kiko wapi?
Kipo Nyakato.
Wanaenda kutengenezea nini hizi plastiki?
Hatujajua sababu wanasema ni vitu vingi vinazalishwa kutokana na plastiki haya. Sababu hapa kuna mifuko plastiki, bado kuna chuma, kuna madumadumu hayo kama ya maji hayo. Yaani vitu vingi tu.
Kwa hiyo nyie hamjawahi kugundua wanazalisha nini?
Hatujawahi kugundua
Sasa naje kama sisi wanatunyonya alafu wanapata hela nyingi. Unaonaje kama na sisi wale ni Wahindi?
kitu kama hicho.
Unaonaje basi na sisi tukafundishwa wanachokifanya ili sisi tuwe tunafanya wenyewe kuliko nyie muumie kiasi hiki alafu naenda kumpelekea Muhindi hela. Wewe unaionaje?
Ni kweli, ila sema sasa wao watuficha sisi.
Kwa sababu manufaa yao yanaonekana yapo juu. Alafu ukicheki sisi tunavyohangaika kuyapata haya na kuyakusanya haya makopo, kwanza bei iko chini, alafu makopo upatikanaji wake penyewe ni wa shida, umeona. Alafu kwanza hata kitu kinachozalishwa kupitia haya makopo, yaani wameweka fumbo, hatufahamu wanatengenezea nini, lakini tetesi zinazosikika ni kwamba haya makopo yanarudi tena kutengenezwa, makopo yanakuwa mapya, ila kwangu mimi sidhani, sababu ni vitu vingi sana ambavyo vinazalishwa kupitia haya makopo.
Unaitwa nani mwanangu?
Naitwa Rigobert.
Rigobert amesema wanawaficha, hawawaambii kwamba haya makopo yanatengenezea nini. Lakini kama nilivyokuambia, tuko hapa kwa ajili ya mtoto tuliyempa jina la Grace, ambaye yeye alikuwa akilelewa na mama yake maeneo haya kwa mazingira magumu na ya tabu kubwa. Lakini tutakwenda kuzungumza na dada ambaye yeye alibahatika kumnyang'anya kichaa huyu mtoto na kwenda naye nyumbani kwake, akalala naye siku moja, na kesho yake akafanikiwa kumpeleka polisi, ndipo tulipofanikiwa kumpata. Basi wewe mtazamaji wangu, hebu ongozana nami tukaongee na dada ambaye aliweza kumnyang'anya kichaa huyu mtoto na akaenda kumlea. Mimi ni wako Dr. Flora Lauwo, tunaendelea.
Nifo Miracle Uji ni uji wa maajabu, kwani unaleta hamu ya kula, unasaidia ukuaji wa akili. Uji huu ni mzuri kwa watoto, wagonjwa, wajawazito, wazee na kila rika, pia kwa wale wanaopenda kuongezeka mwili. Ukitaka kuuza na kununua, tupigie kwa simu namba 0759 66 55 55 au 0677 55 55 50. Instagram tunapatikana kwa jina la Flora_Nitetee au nifobeauty.p na YouTube kwa jina la Nitetee TV. Unapatikana kwenye maduka yote ya dawa na vipodozi, pia kwa mawakala wetu ambao wapo kwenye mitandao yetu ya kijamii. Huu ni uji unaotengenezwa kwa mchanganyiko wa matunda, magome ya miti na mboga mboga. Unatengenezwa na kusambazwa na Nifo Products. Tunaambiwa tupende vya kwetu.
Mtazamaji, niko na dada Pendo ambaye yeye alimuokoa mtoto Grace kwa mara ya pili, na yeye ndiye aliyempa mtoto wa huyu kichaa jina la Grace, na atatuhadithia ilikuwaje mpaka akaweza kumnyang'anya yule kichaa yule mtoto na akaweza kumlea, kwa sababu bado ni mtoto mdogo sana, na tunaambiwa vichaa hakuna kitu anachokipenda kama watoto wao. Yeye atatuambia alitumia mbinu gani mpaka kuweza kuokoa maisha ya malaika huyu kutoka kwa mikono ya yule mama ambaye ana tatizo la uenda wazimu. Pendo, habari?
Salama.
Unaitwa Pendo nani?
Naitwa Pendo Magembe.
Pendo Magembe, unafanya kazi gani?
Nafanya kazi ya kuuza samaki au kingine nauza nani mama ntilie.
Unapika mama ntilie. Hebu kwa haraka haraka kidogo tupe historia ya mtoto ambaye umempa jina la Grace.
Mtoto huyo nilikuwa napita. Nilipofika pale jalalani nikamuona mama yuko uchi. Nikasema huyu si mama afa na mtoto. Nikamuona mtoto yuko amekaa. Nikasogea, kusogea kwa
Yaani alikuwa amemlaza mtoto pembeni?
Alikuwa amekakalisha. Alafu pembeni Kanakaa.
Yaani yule mtoto anakaa?
Nikasogea, kusogea. Yule mama kaniambia usimshike mwanangu. Nikabidi nitoke. Nikafata chakula. Nimefata chakula nikaja nikambembeleza. Kampa akala chakula, mtoto akaanza kumwekea mdomoni. Kamwekea nikamwambia unamuumiza.
Yaani walikuwa na hali gani sasa hiyo?
Yaani walikuwa na njaa sana. Hadi
na alikuwa amevaa hajavaa?
Alikuwa hajavaa, yule mama alikuwa uchi. Nikabidi nimpe chakula, nimembembeze, kumbe kuna mtu mwingine tena alishagawahi kumsaidia. Kwa hiyo mimi nilichofanya tu nikabeba mtoto na yeye nikambeba, nikaondoka naye. Nimefika naye nyumbani.
Uliwezaje kuondoka naye lingali ni mwehu, hajavaa nguo? Ulifanya fanyaje mpaka mkaondoka wote?
Nilimpa chakula akala, kaniomba maji nikampa, nikambembeleza. Akabeba furushi zake, alipomaliza akaniambia basi twende. Nikaondoka mpaka Pasiansi. Nimefika Pasiansi, nimemfikisha nyumbani. Nikamwambia basi nenda kaoge. Nikampelekea maji, kaenda kuoga. Mimi niko
Wakati unampelekea maji Pendo, na wakati umetoka naye hapa mpaka nyumbani kwako, alikuwa bado anatembea yuko uchi?
Nilimstiri.
Nilimstiri na kanga yangu. Ndo nikaondoka naye.
Mtazamaji, kama unavyomsikia Pendo anasema kwamba alipita jalalani hapa akamkuta mama huyu amekaa katikati ya jalala na mtoto wake akiwa yuko uchi wa mnyama. Wakati huo ulimkuta yeye na mtoto akiwa salama.
Alikuwa
Okay, na unasema ulimstiri na kanga mkaondoka kwenda nyumbani. Wakati mnatoka hapa mpaka nyumbani, umefika nyumbani ukafanya nini?
Nifika nyumbani nikampa maji ya kuoga. Akamaliza kuoga tukarudi.
Furushi lake?
Furushi yake ilikuwa nje. Nikarudi ndani nikamstiri, nikampa nguo. Mimi nikamwacha mtoto kitandani kalala. Nikatoka mimi nikaanza kupika nje. Napika ile sasa na amaki niingie ndani, nikamkuta amepata kinyasi, yani amepaka nyumba nzima hadi kwenye vyombo.
Amejisaidia haja kubwa.
Amejisaidia yeye.
Alafu
Nilivyosema nikasema na wewe. Akatoka akabeba furushi lake akakimbia.
na alivyokuwa amejipaka kile kinyesi, alijipaka yeye, nguo, vyombo,
Alipaka nguo kitandani hadi mtoto, yani alikuwa anafanya kama vile anamfunga mtoto nepi.
akiwa anamzungusha na kile kinyesi ambacho alijisaidia yeye. Mungu wangu, ulifanyaje?
Niliumia sana kama mimi mzazi, lakini sijawahi kuzaa. Ila namuomba Mungu anisaidie mtoto nimlee. Nitamlea tu, nitamkuza. Hamna shida.
Tangu amekuachia huyu mtoto, uliwahi kukutana naye tena?
Nishaga kukutana naye siku moja tu.
Wapi?
Hapa hapa dampo.
Akiwa bado yuko katikati ya jalala?
Ila nikumbuki sasa.
Na unamkuta na hali gani?
Namkuta na hali mbaya mno. Tena sasa hivi kaungua mkono wote. Nikamuuliza mbona umeungua mkono? Wameniunguza, anasema eti nimebeba mme wa mtu. Nikamwambia pole. Haya, anaondoka.
Bado anatembea uchi.
Anatembea uchi bado, lakini kajistiri tu sehemu ya siri.
Huku juu matiti yote yako nje.
Yako nje.
Wakati tunakuja, nilivyokuja jana kutembelea hapa, kuna mama mmoja nilikutana naye pale, lakini leo sijamuona. Aliniambia kuwa wakati mwingine alikuwa anamnywesha mtoto wake maji ya jalalani. Ni kweli?
Ni kweli kabisa. Hata mimi kipindi nafika alikuwa na haya makopo haya, anakamiminia maji hivi juu. Kaambia mtoto unamharibu. Ah, kwani wa kwako? Ndo alivyonijibu hivyo.
Umesema huna mtoto, umeolewa?
Nilikuwa nimeolewa. Nimeolewa 2013, nikatoka 2018. Sijawahi kubahatika mtoto. Kwa na uchungu sana na yule mtoto.
Baada ya yule mama kukimbia akaacha nyumba yako ikiwa imejaa kinyesi, ulifanya nini?
Nilifanya usafi kwa sababu kulikuwa bado ile harufu, nikamwaga omo, nikasafisha, nikaenda kwa mwenyekiti, kwa balozi. Nimeenda kwa balozi akaniandikia, akaniambia nenda kwa mwenyekiti. Nimeenda kwa mwenyekiti naye akaniandikia, nikaenda polisi. Nimeenda polisi nikajieleza, wakaniambia mfuate nini mtoto kwa sababu sikuwa naye. Nikarudi nikamfuata mtoto. Ndio hivyo.
Aha, kwa hiyo ulipomfuata mtoto ukarudi polisi. Alafu
Nilivyorudi polisi wakaniambia nifuate taratibu zote, afu ndo nikakuona sasa wewe umekuja.
basi mtazamaji, huyo ni Pendo, anatamani sana kama angeweza kumlea yule mtoto, lakini taratibu za na sheria ya serikali lazima afate taratibu zote. Lakini mimi ninachomsifu ni kitu kimoja, pamoja na kwamba mama yake na Grace pamoja na kwamba mama yake na Grace alipaka kinyesi, alichafua, lakini dada huyu hakulala na yule mtoto, alifuata sheria na alikwenda kwa viongozi wa mtaa, na viongozi wakamwambia aweze kumsalimisha mtoto polisi. Na alipomfikisha polisi, tulipigiwa simu sisi kama taasisi ya Nitetee Foundation, kwa sababu tuna makazi ya kulelea watoto. Tuliweza kushirikiana na ustawi wa jamii, na ustawi wa jamii wakatuambia tupeleke mtoto na ili asajiliwe. Kwa hiyo tumeshafanya prosesi zote za kumsajili mtoto, na hapa tunajaribu kuhangaika jinsi gani ya kumpata mama yake ili basi mama yake tuangalie kama anaweza kupata matibabu. Lakini Pendo anasema yeye hana mtoto, anatamani apewe mtoto aweze kumlea. Mimi nitalifikisha hili ofisi za ustawi wa jamii, na ikiwezekana watamuita, wataongea naye taratibu zote zinazotakiwa, yeye kama dada, kama mama, waone kama anaweza akamlea yule mtoto. Wakati umempata yule mtoto, ulimkuta na maradhi yoyote?
Hapana, nilimchukua nikaenda pale Sabato. Nimeenda Sabato nikawaelezea, yule mama akakataa, kanifukuza. Nikaondoka. Nilienda ndani nikabomoa kibubu. Nikatoa 10,000. Kamwambia mama, naomba unisaidie huyu mtoto anaumwa. Sitaki, nataka kadi. Nikamwambia kadi ni shilingi ngapi? Nipe 7,000. Nikampa 7,000 akanijazia.
Nikabuni miezi, niandika miezi 5. Wakampima damu na hapa kwenye kidole akasema hana maradhi yoyote, lakini afya yake haiko vizuri.
Ni kweli mtoto amedhoofika sana. Ukimwangalia leo asubuhi tumejaribu kumpeleka kwenye vipimo zaidi, inaonekana mtoto ana zaidi ya miezi 5, lakini kwa haraka ukimwona utadhani ni mtoto wa miezi 2 au mwezi mmoja, lakini cha kustaajabisha anakaa na anajaribu kuanza kutambaa. Kwa hiyo ni mtoto ambaye amekuzwa kwenye shida ngumu sana, amekuzwa kwenye matatizo na changamoto ngumu sana. Basi mtazamaji, hatuna la ziada, tunakuomba sasa wewe muombee Pendo kwa Mwenyezi Mungu wako, kwa Mungu wako, mfanyie dua nyingi na maombi. Serikali kama itaridhia, basi aweze kupewa yule mtoto aendelee kumlea. Wakati huo tukiwa tunamtafuta mama yake tuweze kumpatia matibabu. Mimi ni wako Dr. Flora Lauwo, nashukuru wale wote ambao wameungana nasi kwenye tukio hili. Lakini zaidi nawashukuru nyie, namshukuru sana rafiki yangu Katra ambaye ameniletea diaper za mtoto, ameniletea mafuta na vitu kadhaa kwa ajili ya mtoto Grace. Na huyu amepewa jina la Grace, lakini baba kwa sasa ataitwa Grace Nitetee mpaka pale serikali itakapoamua sasa mtoto huyu alelewe na nani mpaka mama yake atakapopona au atakapoweza kujitambua na kumlea mtoto wake. Tunakuomba wewe unayetutizama, mtoto huyu anahitaji matibabu, anahitaji bima ya afya, lakini pia anahitaji kula, anahitaji nguo, anahitaji mahitaji yote kama ambavyo wewe umekuwa ukimlea mtoto wako. Nitetee sisi ni wazazi, ni walezi, tukiwa tunashirikiana na wewe unayetutizama. Nasema Mwenyezi Mungu awabariki wote mnayoguswa na mnaotoa sadaka zenu na fungu lenu. Kuna umuhimu mkubwa sana kwenye utoaji na kuna baraka nyingi sana kwenye utoaji. Toa ili Mungu akuzidishie kile ulicho nacho. Shukrani nyingi sana, tukutane na mengi mengine katika taasisi yetu ya Nitetee Foundation. Mimi ni wako Dr. Flora Lauwo nikiongea kutoka jijini Mwanza, nyuma ya kamera nikiwa na Sebastian Junior. Ulimkuta amekaa katikati ya matakataka.
Katikati ya matakataka.
Na maji alikuwa anachota wapi anamwagia mtoto?
Maji alikuwa anachota pale katikati anamwagilizia mtoto wake juu. Kaambia mbona mtoto unamfanya hivyo? Hamna, kwani ni wa kwako? Yaani alikuwa ni mkali mno. Ndio nilivyoenda kununua chakula nikampa, nikaona amekuwa mpole.
Basi mtazamaji, kama unavyoona hili ni jalala. Hayo ni maji machafu sana. Kwanza kwa kawaida ukiyagusa unapata maradhi, lakini hebu shangaa Mwenyezi Mungu alivyo mkubwa. Ameweza kummwagia hayo maji, amemnywesha hayo maji, lakini mtoto hakufa. Mtoto amesurvive. Mtoto amekutana na changamoto hiyo, lakini ameweza bado kuendelea kuishi. Mtazamaji, naomba sana tuendelee kumwombea mama huyu ambaye akili zake zimeruka. Yawezekana sio kupenda kwake, yawezekana hatujui kwa nini amekuwa mwehu. Kwa hiyo tuendelee kumtafuta ili tuweze kumsaidia angalau atoke kwenye hii dhana ambayo anaishi. Maisha haya sio maisha bora, aweze kwenda kutibiwa.
Flora Lauwo, nguzo muhimu ya urembo na utanashati Afrika Mashariki, amekuwa msaada mkubwa kwa warembo, hasa kupitia vipindi vyake vya television vya Flora Show na Flora Skit, na pia kupitia mashindano ya Miss Lexon. Nje ya urembo, amekuwa mtetezi wa wanyonge na amesaidia wengi kupitia kipindi cha Nitetee Sauti ya Mnyonge chini ya Nitetee Foundation. Kwa muda mrefu amekuwa mfano na wengi, hasa mabinti, wanatamani kufuata nyendo zake, na hii ndiyo sababu ameamua kufungua chuo cha urembo, lengo likiwa ni kuwagawia watu hasa mabinti ujuzi juu ya fani hii ya urembo na utanashati ili waweze kujimudu na kujikwamua kimaisha. Kupata ushauri kwake huwa ni kitu cha bure. Fika chuoni Mtaa wa Uhuru mkabala na Deluxe Hotel au piga simu namba 0759665555.
Akina mama, tulieni kimya. Leo nataka niwavujishie siri zote za mke wangu. Ya kwanza, alipokuwa mjamzito alikuwa anapenda uji. Huo uji ndo anawanywesha watoto, kamnywesha na babu yao. Gutukeni, acheni umbea. Huo uji unaitwa Nifo Miracle uji. Una miujiza.
Inaitwa Onja Ujirambe. Uji wa Nifo Miracle, uji lishe, uji tiba. Umetengenezwa kwa magome ya miti na ladha yake ni unasaidia ukuaji wa mtoto tangu akiwa tumboni, unachangamsha akili, kuimarisha mifupa na kinga ya mwili. Nifo Miracle uji, tamu ya watoto, kirutubisho kwa wajawazito na tiba kwa wazee na wenye vidonda vya tumbo. Pia Nifo Miracle wana uji wa matunda wenye vitamini zote.
Piga kelele kwa Nifo Miracle uji yake.
Sijamaliza. Nifo Miracle chai ni chai na ni chai tiba. Inachangamsha mwili na akili, inalainisha viungo vya mwili hata kwa waliopooza, inaongeza nguvu asili, inaboresha mzunguko wa damu na kutibu maradhi ya moyo, presha, kisukari na mengine usiyajua. Kwa oda za jumla na rejareja, piga simu sasa hivi 0759 665 555.